Kulingana na wasimamizi wa Sacco zote kaunti hiyo ya Machakos, wameweka mikakati Gavana wa Machakos Wavinya Ndeti ili kuwaruhusu kufanya kazi zao bila unyanyasaji. Enoch Musui anaungana nasi mubashara kwa mengi zaidi. Enoch.
Naam, asante sana kutoka studio. Hii leo tuko hapa katika uwanja wa magari ama magari aina ya matatu kutoka eneo la Machakos, ambapo jana walikuwa wameanza mgomo rasmi wa kusimamisha kazi zao kwa sababu walikuwa wanasema serikali ya kaunti kupitia waziri wa transport ama wa kubeba na mabarabara alikuwa anawagandamiza, na wakasema ni lazima wakae chini kikao na gavana wa Machakos Wavinya Ndeti ili wasikizane. Wacha tuongee na mwenyekiti wa Mamoa Onesmus Ndambuki atuambie waliongea na wakafikia wapi. Kwa sasa tunaona magari zinaendelea kufanya. Karibu.
Asante. Majina yangu ni Onesmus Chalo Ndambuki, mwenyekiti Mamoa Machakos Matatu Owners Association. Nataka niseme vile mnavyoona kazi imerejea hapa kwa bus park yetu ya Machakos. Jana tulikuwa tumesitisha kazi kwa zile lalama ambazo tulikuwa nazo dhidi ya waziri Rita Ndunge, lakini nataka nishukuru gavana wetu wa Machakos County Wavinya Ndeti, manake aliweza kuingililia jambo hilo, akatuita mkutano jana. Tumekuwa na mkutano mpaka late evening, na nataka nishukuru manake tumekubaliana. Kwa hivyo kuna zile mambo ambazo tulikuwa tunalalama juu ya waziri, tuliweza kutatua zingine, na gavana aliteua task force ili iweze kuchunguza mambo zingine na iweze kumrejeshea ripoti ili aweze kujua jinsi atakavyoamua. Lakini kwa sasa yale mambo ambayo yalikuwa yanatatiza mambo yetu na watu wa Maruti tuliweza kutatua, na ndio maana tulielekeza watu wetu kazi. Jambo ambalo limetufinya sana ni kwa sababu jana peke yake tulipata hasara kubwa sana. Kiwango almost 50 million ilipotea jana kwa hao masaa ambayo tulisimamisha mambo ya usafiri. Vile vile nataka kuomba msamaha kwa wasafiri ambao wanatumia magari yetu, clients wetu. Najua jana walitatizika, lakini ilibidi kwanza tusimamishe kazi ili tuweze kuboresha mambo fulani ili tuendelee kuwapa huduma nzuri. Kwa hivyo nashukuru gavana wetu. Mnakumbuka kulikuwa na maneno ya ati Mamoa ni cartel, vitu kama hizo, lakini gavana aliweza kusema kinagaubaga ya kwamba Mamoa anaitambua, it is a registered association kulingana na sheria ya Kenya, na yeye yako tayari kufanya kazi na sisi, jambo ambalo ilitufurahisha sana. Kwa hivyo sisi tuko sawa, tunaendelea kusupport serikali yetu na tunasema tutaendelea kutoa huduma kwa abiria wetu kwa njia ambayo ni nzuri.
Hebu tueleze hii unasema Mamoa hii inayosimamia Sacco ngapi? Hebu tueleze.
Mamoa vile nimetangulia kusema ni association yetu Machakos Matatu Owners Association. Chini yake tuko na Sacco 42 ambazo ni Sacco ambazo zinahudumu within Machakos County.
Naam, huyo ni mwenyekiti wa Sacco ya Mamoa. Wacha tusikie kutoka kwa abiria mmoja atueleze jana alikuwa amesafiri na shida gani alipata. Karibu, nianze kwa majina.
Kwa majina naitwa Alfred Kasimu. Nilikuwa hapa jana kama abiria na tuliteseka kidogo.
Naam, so dakta mtazamaji, ndio baadhi ya maoni kutoka kwa wakazi wa Machakos. Mtazamaji, tunaendelea kupokea maoni yenu kutokana na ile mada ambapo wengi wanasubiri hotuba ya rais siku hii ya leo, lakini matarajio yako ni yapi hapo mwendo wa alasiri? Ungependa rais